Lipumba amdai IGP Sirro saa yake. Habari hii inapatikana katika gazeti la Raia Mwema, imeandikwa na Benny Kingston kutoka Tabora. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemtaka mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuendelea kutafakari na kuitafuta saa yake ya mkononi aliyonyang'anywa na askari wake baada ya kupigwa. Pia amelalamikia jeshi hilo kwa kuvuruga shughuli za chama hicho zilizoandaliwa kufanyika hivi karibuni mkoani Tabora. Akihutubia wananchi na wanachama wa chama hicho kwenye ukumbi mjini Tabora hivi karibuni, Profesa Lipumba alidai kuwa jeshi hilo limekuwa likiwavuruga katika shughuli zao na kwamba mkoani hapo polisi waliandaa kuvuruga ili wasifanikishe malengo yao. Alidai kuwa polisi walivuruga shughuli ya kuzindua mashina mawili ya kata ya Mbugani na Mapambano na kuchangia damu kusifanyike katika ofisi zao bali ukumbini, lakini hata hivyo walifanyia katika ofisi yao na kuchangia chupa 20 za damu kwa ajili ya jamii. Na nukuu hapa: nitawasiliana na IGP, waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, msajili wa vyama vya siasa na rais ili kutoa maelezo hayo na kutaka hatua zichukuliwe kuondosha tatizo hilo sugu la kuvuruga demokrasia ya siasa nchini na kutafuta suluhisho la kudumu. Mwisho wa kunukuu. Alisema atamshauri rais atembee kwenye kauli zake za awali na kuzielekeza kwenye vitendo kwa kuishi na kutetea demokrasia ya kweli yenye msingi wa maendeleo na aisimamie ili kulinda heshima yake na utu wa Watanzania. Mwenyekiti huyo alisisitiza kuwa haki ikiwapo wananchi watanufaika kwa kuwa watafanya mambo yao kwa uhuru na rais atajiletea heshima na kukumbukwa na jamii kwamba alisimamia na kutekeleza kauli zake kwa vitendo na kwa uungwana, na hivyo kazi ya kugombea tena itakuwa nyepesi kwake. Aliwataka wanachama wa CUF kutokatishwa tamaa na ugumu uliopo, bali wajipange kupambana nao kwa kupigania haki ya kweli, wakisisitiza tume huru ya uchaguzi ipatikane ili uchaguzi wa haki na wa kidemokrasia ufanyike. Na nukuu tena: jamani, tujipange, tujenge mtandao imara, madhubuti na wa kisayansi wa chama na tushikamane upya tukitambua kuwa ushindi wa CCM mwaka 2025 utatokana na rais kutekeleza maagizo aliyojiwekea kwa haki na kweli mtupu. Vinginevyo tunajipanga kuchukua nafasi na kutumia fursa, alisisitiza Lipumba, na mwisho wa kumnukuu. Katika hatua nyingine, diwani wa Silambo Ulyankulu wilaya ya Kaliua, Mashaka Muka wa CUF alidai kuwa kuna wananchi wake watano wanashikiliwa na polisi tangu Oktoba mosi mwaka huu na hawajulikani walipo, ambapo alimuomba mwenyekiti huyo alishughulikie hili ili kujua waliko wananchi hao. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.